Huyo sio mwingine bali ni mwenyekiti wa Chadema, Tundu Lissu. Huyo ni makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu akifika kwenye ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma RPC Martin Otieno akitaka kuweza kuliangalia gari lake ambalo inasadikika naye aliweza kusema kuwa alipata nalo ajali akiwa nalo Dodoma. Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amefika kwenye ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma RPC Martin Otieno akitaka kuweza kuliangalia gari lake ambalo amesema alishambuliwa akiwa nalo. Na tukinukuu, Lissu alifika siku ya Alhamisi Februari tarehe 9 mwaka 2023 huku akisema kuwa alikuwa amewasiliana na RPC kwa ajili ya kwenda kuliona gari lake hilo ambalo hata hivyo bado hajafanikiwa kuliona, akielekezwa kurudi wakati mwingine kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. Hata hivyo, Lissu kwenye maelezo yake amebainisha kuwa ameelezwa kuwa RPC Otieno ameenda kwenye tukio la ajali ya basi kugongana na lori huko Kongwa mkoani Dodoma. Na Lissu ameweza kueleza kuwa ameambiwa arejee baadaye ili aweze kuonana na RPC Otieno ili aweze kupata utaratibu wa kuliona gari lake pamoja na kujua namna ambavyo anaweza kukabidhiwa gari lake hilo. Kwa hiyo juhudi za Lissu ziweza kuishia hapo baada ya kuambiwa kuwa mkuu wa kituo ameweza kuelekea kwenye ajali, hivyo Tundu Lissu akaamua kurudi na kuelekezwa na polisi pale kwamba aweze kurudi siku ijayo. Huyo ni makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Kamera zetu za kumnasa akifika kwenye ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma RPC Martin Otieno akitaka kuliangalia gari lake ambalo inasadikika naye amesema alishambuliwa akiwa nalo. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zimefikia hivi punde ambapo kamera zetu ziliweza kumnasa makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, ambapo Lissu aenda polisi kufuata gari lake. Bila kusahau hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, hususan hapa mubashara kabisa tunapotea kile kinachojiri. Ndio kazi yetu kuweza kuwajuzeni nyinyi kila dakika, kila saa, kila muda, kila sekunde. Tuko hewani na tunakuletea taarifa moto moto ambazo tunazipata hapa hapa. Usiache kuwa karibu na sisi. Asante sana.